Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu. Ninachokuomba mahali ulipo uweze kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. Leo bwana, tunaongea mkasa wa kweli kwenye maisha. Najua kuna picha ambayo unaiona hapa na kuna picha ambayo unaiona upande huu wa pili. Mkasa huu ulipitika nchini Uganda katika kambi moja ya wakimbizi pale nchini Uganda. Kisa kilikuwa hivi. Kuna msichana ambaye alijikuta kwenye maisha yake akaolewa, akazaa watoto watatu. Baada ya kuolewa akaachika. Akakaa nyumbani kama binti ambaye amezaa watoto. Ina maana huyo binti akajikuta siku moja kwamba amemdondokea kijana mmoja ambaye alikuwa bado hajaoa. Huyo kijana wakaingia kwenye mahusiano, wakapendana. Walivyopendana, kumbe huku yule binti alikuwa na kesi yake bwana ya kuja nchini Marekani. Kama mnavyojua, IOM inafanya taratibu hizo kuwatoa watu ambao wanaishi katika kambi kuwaleta Marekani. Ni kama ufadhili fulani, na IOM haifanyi hivyo bure. Mnakubaliana na mnasaini kwamba gharama zote utakazozifanya wewe utakuja kulipa ukifika nchini Marekani. Hiyo fursa ikaja, msichana huku akiwa kwenye mahusiano na kijana ambaye hajaoa, lakini tayari binti alikwisha kuolewa na ana watoto watatu. Siku baada ya siku huyo binti akajikuta yuko Marekani, lakini huku akiwa ameacha ahadi kwamba mimi na wewe tutaoana, ina maana tutaishi pamoja. Kwa kuwa wote walikuwa wakimbizi pale Uganda, kipindi bado wako Afrika wote kwa pamoja, yule kijana alijulikana nyumbani kwao na huyu binti. Kaka zake walimjua yule kijana, mamake mzazi wa yule kijana alijulikana, alimjua yule kijana. Binti ambaye yuko Marekani, kama unavyojua, single mother ambaye ana watoto watatu, anatakiwa sasa aanze maisha mapya. Wanaoishi Marekani wananielewa kwamba kuna changamoto. Changamoto ipo. Utapataje mtu wa kuachia watoto? Utamanage muda wako vipi? Na kuna bills ambazo zipo unatakiwa uzilipe. Ukiwa kama mama ambaye ana watoto watatu, una mume na hakuna mtu yeyote anayekusaidia. Huyu binti alijichanga changa, Mungu akamsaidia, akapata fedha fulani hivi. Hiyo pesa akasema, kwa kuwa mimi kuna mtu nilimwacha Afrika ambaye ni mpenzi wangu, ambaye atakuwa mume wangu mtarajiwa, natakiwa hii pesa nitume, ili kwa kuwa yeye yuko kule nimtumie yeye ili aweze kujenga nyumba ambayo hiyo nyumba itakuwa nyumba yetu mimi na yeye. Huyo binti akawa anatuma pesa, wakakubaliana, akamwambia nenda ukanunue uwanja. Akanunua kiwanja pale, na kila anachokifanya anapiga picha anamtumia binti ili aonyeshe uaminifu na kuhakikisha kwamba alichotumwa amekifanya. Na huyu binti kitu ambacho alikosea ni kwamba alifanya jambo hilo huku hakushirikisha familia yake, kwa kuwa anajua familia yake mwenyewe na anajua kwa nini hakupenda kushirikisha familia. Alifanya biashara hiyo akiwa yeye na mpenzi wake. Lakini pia baada ya muda ameshatumia pesa nyingi, kwa sababu alikuwa anaonyeshwa kwamba project inatembea vipi. Ameshatumia pesa nyingi, ni kama roho fulani kamjie ikasema hapana, unatakiwa kumtumia mtu mwingine ili aende kufanya utafiti, Ajue kweli kazi zinaendeka ama tu ni porojo. Akamtumia mtu mwingine ambaye alimtumia akamwambia, nenda mahali fulani ukaangalie, je, kuna kazi inayoendelea? Yule mtu akaenda, alivyoenda mahali pale akakuta kweli kuna kazi inaendelea. Kuna kazi inaendelea. Na kazi kabisa iko mwishoni, inataka kumalizika. Na nafikiri kwenye picha mmeona kwamba nimeweka na nyumba yenyewe ambayo inajengwa na ilikuwa inajengwa, ilivyokuwa inasimamishwa. Siku baada ya siku, huyu kijana kumbe alikuwa ameshaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kilichotokea, alifanya ndoa, ina maana alifunga pingu za maisha na yule ambaye alimpenda baada ya huyu msichana kuja huku Ulaya ambaye walikuwa naye katika mahusiano. Yule kijana akaingia kwenye mahusiano mpaka kumuoa binti mwingine ambaye walipendana naye pale Uganda. Wakafunga pingu za maisha. Na kijana alichokifanya ni kwamba kiwanja kimenunuliwa, lakini ameandika jina lake. Nyumba inajengwa, yeye anasema nyumba sio ya yao na binti ambaye yupo Ulaya, lakini anasema nyumba ni ya kwake yeye. Alivyomuoa wakaishi, huyu binti wasiwasi ukamwingia sasa, kwa sababu kuna mambo kama unavyojua. Yeye akaja kusikia kwamba mtu wako ameoa hivi ana mwanamke ndani. Kwa hali ya kawaida ni kwamba ukiwa kwenye mahusiano na mtu na ukisikia kwamba ameoa ama ameolewa, ina maana wewe unatakiwa uchape lapa, ina maana unatakiwa ujue njia yako, kwa sababu hapo mahusiano hayapo tena. Huyu binti akataka sasa muongeleshe mtu aliyemwacha na aliyempa kazi, wafanye kazi kwa pamoja, kwa sababu wanatarajia kuwa na maisha pamoja kama mke na mume. Mara anapopiga simu anasikia Kiswahili kinaanza kubadilika. Anamwambia kwamba bwana, wewe usinisumbue. Usinisumbue kwa sababu mimi unidai, hatujuani, nafanya kama vile hujawahi kuniona. Binti akashangaa, akasema inakuwaje? Wewe ninayekujua, wewe ambaye tulipika na kupakua, leo hii unasema kwamba unijui, kisa nimeshatuma pesa na huku umeshaoa mwanamke mwingine. Mimi sina tatizo, kuoa ni hiari yako, lakini ninachokitaka ni kwamba nataka pesa yangu ama nataka nyumba iliyojengwa. Kijana akasema hilo unalolisema ni ndoto, kama unaota ni sawa, lakini hapa hakuna nyumba, hakuna pesa, nafanya chochote unachokitaka. Binti akaanza kuwatumia watu sasa. Baada ya kutapeliwa ndo akakumbuka kusema kwamba oh, kuna jambo ambalo ama kuna mahali ambapo nimekosea. Kumbe swala hili ningejua, ningetumia familia yangu, hata kama yeye ndo alikuwa anafanya, wao wangekuwa wanajua nini kinachoendelea. Lakini nilichokosea, nilimwamini mwanamme, mwisho wa siku ananiacha katika machozi. Siku baada ya siku, kijana naye akaja Marekani. Binti anaishi Missouri na kijana anaishi Arizona. Sasa huyo binti akanijia mimi, akaniambia hiyo story, akawa ananiomba mimi ni mshauri. Akasema, kaka, naomba ushauri wako, unaona mimi nifanyeje? Na mimi hapa nilipofika, wewe unayenitazama una jibu lako, na ikiwa una jibu lako basi ingia kwenye comment section uweze kuandika kile unachofikiria. Lakini mimi naongea kwa faida ya walio wengi. Najua watu wengi wanapoingia kwenye mahusiano wanakuwa wanapelekwa na hisia, lakini hawajui kwenye mahusiano kuna watu ambao wamekufa kisa mapenzi. Kuna watu wamekata tamaa, hawatopenda tena kisa mapenzi. Mara nyingi naona mahusiano ya mbali yana changamoto nyingi ambazo tunazishuhudia, hususan mmoja akiwa Ulaya, mwingine akiwa Afrika. Haijalishi.
Haijalishi nani yuko wapi, lakini mara nyingi mahusiano ya watu ambao wako Afrika na wanaokuja Ulaya yanalenga sana maslahi. Kuna wasichana ambao baada ya kugundua kwamba wewe uko mbioni kuja Marekani ama kwenda sehemu ambayo anahisi kwamba baadaye atakuja kuwa na maslahi, wanajisogeza kwako ili wawe karibu yako, kwa sababu wanatengeneza kitu. Ninavyojua ni kwamba mapenzi yanayolenga maslahi ni mapenzi ambayo hayadumu. Mwisho wa siku yanaishia kama dada yetu. Lakini mimi kwa ushauri wangu ni kwamba huyu dada kama ana ushahidi wa pesa aliyokuwa anatuma, kwa sababu unapotuma pesa benki inaacha ushahidi. Kwenda kwenye benki yoyote ambayo unaitumia, ukiomba karatasi za transaction ulizofanya, kama kuna ushahidi, huyu kijana bado ana kitanzi shingoni, kwa sababu yale mambo yanaweza yakamwadhibu. Kwa sababu tupo katika nchi za sheria, huyu binti anatakiwa aongee na yule kijana, wakae chini, na ikiwezekana atumie hata familia zao mbili waweze kuongea kwa pamoja namna gani yule kijana anaweza kurejesha pesa ya huyu binti ama kurejesha kazi aliyoifanya, kwa sababu nyumba ilijengeka, kijana alimaliza nyumba, lakini nyumba ipo kwenye jina au ipo chini ya jina la kijana. Sasa swali linakuja kwako mtazamaji, ingekuwa wewe ungefanyaje? Ingekuwa wewe umetendewa hivyo, wewe ungefanya kitu gani? Yule binti leo analia, yule binti leo ana maumivu, ajue afanye nini. Na bahati nzuri wote wako Marekani, lakini hawajawahi kuonana. Binti anajiuliza amshtaki? Lakini ushauri wangu ni kwamba binti anatakiwa ajishushe kwa sababu apate anachokitaka. Kujishusha ni mazungumzo, awatumie watu ambao wanawajua, ambao walijua mahusiano yao, na aonyeshe proof, aonyeshe vidhibitisho. Mapenzi wengine wanayakimbia kama sumu leo ni kwa sababu mambo waliopitia watu wengine, na wao wakiyaona yale mambo yanawanyima hata appetite ya kuendelea na mapenzi ama ya kujiingiza kwenye mapenzi. Tafuta mtu ambaye anayekupenda kwa kile ulicho. Usifurahi kuona watu wako karibu yako kwa sababu na mafanikio fulani. Kuna mafanikio ambayo yanaita watu, lakini wote sio watu wa kweli kwako. Ingekuwa leo ndivyo ulivyokuwa jana, kwa sababu jana ulikuwa maskini, ungeona sura za watu wengine ambao wamejificha kando kando yako. Lakini kwa sababu leo wewe umekuwa mtu mwingine, umekuwa na uwezo kidogo, umewavuta watu karibu yako ambao wengi sio watu ambao wanakutazama kwa haki, wanakutazama kwa ukweli, wanakuangalia kwa namna ya upendo. Ni watu ambao ukimpa nafasi anaweza akakuharibia. Sijakataa mapenzi ya kweli yapo na mapenzi ya umbali yapo, lakini mara nyingi watu wengi wanaowaacha watu Afrika wanaidiana kwamba siku moja tukikutana tutaoana. Storia nyingi tunazosikia, mara vitu vinaharibika baada ya wao kutengana, ina maana mmoja amebaki na mwingine amekuja Marekani. Sasa basi, tusitafute faida katika mapenzi, kwa sababu ukimfanyia mtu ubaya, na wewe tambua kwamba ubaya utakurudia kwa njia yoyote. Hakuna haja ya kumtendea mtu ubaya. Ikiwa kijana angeona kwamba hayuko tayari kwenye mahusiano, kwa sababu kijana alimpenda msichana ambaye ana watoto watatu, hakulazimishwa na mtu. Lakini mimi nadhani kwa kuwa yeye aliona maslahi katika huyu binti, alimpenda, hakuangalia kile ambacho kingemfanya yeye asimpende yule binti. Alijilazimisha kumpenda ili aweze kufanikiwa project yake, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye mmekubaliana naye Baada ya wewe kujikuta umekuwa na advantage fulani, unaanza kupindisha mambo. Tuwe wa kweli kwenye mahusiano ili tusiweze kuwaumiza watu wengine. Endelea kujifunza kutoka kwa.